Mheshimiwa Pambaro, Mheshimiwa wetu ambaye ni mwenyekiti wa kanda, tulianza naye tangu jana Karagwe, tulianza naye na Mheshimiwa Pambaro, tuliwaomba kwamba wenyewe ndio tulikuwa ni shughuli yetu ambayo tumeianza kama BAWACHA, lakini tuliona kwamba lazima hawa watu wawepo. Viongozi wa kitaifa wakishakanyaga kwenye mji wa Kagera, kwa hiyo lazima tuwatumie vizuri na lazima wawaone. Ni adimu, manake hawa watu sio kusema wanakaa Kagera, hapana. Huyu Pambano anakaa Mwanza na huyu mwingine Dar es Salaam, huyu mwingine mara wapi Canada. Kwa hiyo lazima wakishakanyaga kwenye Kagera tukawaomba njoo mkutane na wakina mama. Kwa hiyo wakakubali kwa moyo mnyofu. Jana wakadrive mpaka Karagwe tukakutana nao, na leo tumewaomba jamani, tunaomba tena tukutane na nyie. Kwa hiyo wamekubali tena, ndio maana mmewaona hapa, mwapigie makofi hata kama hawapo. Ninamshukuru na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mkoba, na yeye ilikuwa sio shughuli yake, pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa mkoa, lakini na yeye amekubali kuja kuungana na nyie ili angalau aione BAWACHA kwa mwanzo. Kwa hiyo nadhani leo amepata picha kamili, au sio? Ya. Ninamshukuru Mheshimiwa Chifu Kalumna ambaye ni mwenyekiti wa manispaa. Tumekuwa sambamba sana sana kwa maandalizi yenu na yuko karibu sana, na amekuwa anasema Margaret, mwenyekiti, fanya moja, fanya mbili, fanya hivi. Kwa hiyo tumekuwa pamoja sana kufanikisha hii shughuli mpaka hapa tulipo. Wamama mko ya ni kwamba shughuli yetu kama alivyosema katibu ni ujenzi wa chama. Ujenzi wa chama ambao ameelezea kwamba tutaenda kama ajenda amezielezea, uchaguzi serikali za mitaa. Kwa hiyo lazima tushiriki kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Nadhani tutaingia kwenye hayo maazimio mbele ya safari baada ya kusoma. Baadaye kuna shughuli za kuzunguka kata hadi kata. Maanake hatukuja hapa kwamba tutaishia hapa. Tutahakikisha kila mwanamke anasimama kabisa kumwezesha uwezo, kumjengea uwezo wa kusimama yeye mwenyewe ili aende akagombee, ili mwanamke ajifahamu kisiasa, ili mwanamke sehemu yoyote ajielezee. Umeelewa? Manake unakuta hata tuko ndani ya chama lakini bado hatufahamu shughuli zetu. Mwanamke haujui wajibu wako kwenye shughuli zako za kisiasa, za kiuchumi, umeelewa? Kwa hiyo lazima tutafanya semina, vitu vingi ambavyo angalau kumjenga mwanamke. Kwa hiyo hicho kimetuleta, na kitu ambacho kimetuleta zaidi ni kuongea na nyie, Mwenyekiti wenu akitusomea ripoti, hiyo ripoti ndio tutajua manispaa ya Bukoba kunatakiwa nini, tuanzie wapi, na kwenye ujenzi wa chama tunaenda kusimama vipi.
Tumeamua kufanya kazi kwa sababu tunahitaji madaraka. Sisi wamama tunahitaji madaraka. Sote hapa tunaweza kuwa wenye viti wa vitongoji. Unanielewa? Sote hapa tukiamua tunaweza kuwa baadhi yetu wakawa wenye viti wa vijiji. Ndiyo maana tunakuja kuzungumza na wakina mama. Tunahitaji wakina mama, kazi tunayoifanya na nyie mkaifanye, tuwake tunashinda. Hiyo wakina mama, hakuna raha ya kushinda, hakuna raha ya kukamata muhuri. Ndugu zangu, tumekuja kwenye nini? Kwenye kazi. Tunayo mengi ya kuzungumza na tuna vipaji vya kuzungumza, lakini tunahitaji kazi. Mambo ya kuzungumza tutakutana kwenye majukwaa, lakini humu ndani tupeane majukumu. Unanielewa?
Imefanyaje? Imeisha. Hatuwezi kushinda wakina mama wenzangu, ndio maana tunahitaji orodha hii. Lakini ajenda ya pili, baadhi wameshaizungumzia na sisi tutaizungumzia kwamba tunahitaji kuhakikisha tunagombea, tunajengeana uwezo. Lazima tuwe viongozi, lazima tugombee kwenye nafasi za